TV.
Kwa hiyo leo tutakwenda tena kwa ajili ya neno la Mungu ambalo litakusaidia. Naamini utalipokea, lakini wakati huo fanya tathmini. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya tathmini. Nasema hivi kwa sababu lazima tuje hata nyumbani mwa Bwana tukiwa na malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lengo letu ambalo ni kubwa sana ni kwamba tumtafute huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye yeye atawezesha yale yote mengine tunayohitaji kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katibu, naomba unisomee kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili mstari wa 7 mpaka 13. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Suleiman, ambaye Mungu alimpa neema ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimpa neema ya kutumika kuwa juu ya taifa zima la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatambua ya kwamba Mungu amempa kusudi, kwa sababu alipata kutawazwa, akatambua kwamba Mungu amenipa kusudi. Lakini mstari wa 3 anasema, basi Suleiman akaenda mahali pa juu pa Gibeoni na kusanyiko lote, naye kwani ndipo ilipokuwa hema ya kukutania ya Mungu. Alikwenda kwa Mungu. Mahali pa juu ni mahali ambako anakwenda kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikwenda katika madhabahu, lakini tazama, amepewa ufalme, amepewa kumiliki juu ya taifa zima la Israeli. Lakini akatambua kitu cha kwanza ni lazima niende madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitambua ya kwamba kusudi nililopewa ni lazima liwe na matokeo. Alitambua ya kwamba ni lazima nizae matunda kwa sababu ndilo agizo la Kristo. Akatambua ya kwamba ni lazima nifuate kanuni za kiroho. Akaenda madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mfalme. Hakuwa na sababu ya kuomba hekima, hakuwa na sababu ya kuomba maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu amepewa ufalme. Kuna mahali ninakupeleka mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali nakutengenezea msingi. Lakini alichotambua ya kwamba watu hawa hawezi kwenda nao pasipo Mungu kuingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Na maanisha ya kwamba aliona ya kwamba hawezi kupata matokeo chanya, hawezi kuona matokeo kama hatapokea kitu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alikuwa anajua kanuni za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Alikwenda kwa Mungu, akapiga magoti mbele ya madhabahu, akaomba, akamwambia Bwana, nipe hekima na nini na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kwa lugha nyingine, alienda kutafuta neno kwa Bwana kwa sababu ya kusudi alilompa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaishi katika maisha ya kimwili, lakini ili tuone matokeo katika hali ya kimwili ni lazima tufate kanuni za kiroho. Mwambie jirani yako kanuni za kiroho. Kuna mahali nakupeleka mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni za kiroho. Yaani tunatamani kuwa na matokeo makubwa sana katika ulimwengu wa mwili, lakini hayo matokeo ili tuyaone, kuna kanuni za kiroho lazima tuzifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani alitambua kwamba kazi aliyopewa ni kubwa, kusudi alilopewa ni kubwa. Alitambua kwamba Mungu amemleta kwa ajili ya kazi hii, lakini hawezi kwenda peke yake pasipo Mungu. Akaenda madhabahuni. Ndio maana nilisema ya kwamba fungua moyo wako. Unapokuja hapa, tambua kwamba una kusudi. Na tambua kwamba ni lazima uwe na matokeo. Maana Yesu Kristo amesema kwamba yoyote, yani tawi lolote ambalo halitazaa matunda litakatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kwa maana nyingine, unajua mimi kuna msemo nasemaga hivi, kwa nini siku hizi vijana wengi wanakufa? Miaka 18, 16, 20, 22, 23, 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani ilikuwa ni wazee, lakini sasa ni vijana. Kwa nini? Wamekataa kukaa kwenye kusudi la Mungu. Sasa Mungu anasema huyu ni wa nini? Asipotelee basi ngoja nifanyeje? Nimchukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakufundisha jambo moja leo. Utaandika kichwa cha somo, kanuni za kiroho zitakazonipa matokeo.
Kanuni za kiroho zitakazonipa matokeo. Tambua kwamba ili nifanikiwe ni lazima kanuni za kiroho. Sikiliza, unayoyataka yote. Wewe unayetaka ndoa, kanuni za kiroho lazima ziwe applicable. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayetaka kazi, wewe unayetaka hiki sijui, ni lazima kanuni za kiroho zifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani amepata zile kanuni za kimungu, alafu Bwana akamuongezea, akamwambia na utajiri nitakupa na mali nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri nitakupa na mali nitakupa. Ndio maana juzi Ijumaa nilikuwa nafundisha watu hapa kwenye mkesha. Nawaambia nyie, kanuni yameongezeka, unaweza ukaomba sana, ukasugua magoti sana na ukalia sana na usipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu sio mjinga kusema kwamba atakayetoa zaka nitamfungulia madirisha ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba atakayeomba sana nitamfungulia madirisha ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niite nami nitaitika. Alafu nitakuonyesha mambo makubwa na magumu sio nini. Kwa hiyo vitu vingi ni kanuni za yani ni kanuni tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Alani, unaweza ukaomba ukaomba ukaishia hivyo hivyo. Na Wakristo wengi tuko na maisha hivi hivi tulivyo. Leo tuko hivi hivi, hayabadiliki. Maisha ya kimwili hayabadiliki kwa sababu gani? Kanuni hatuzifuati, kanuni za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifunze, tupate ufahamu. Yaani leo natamani tukitoka hapa tuwe wapya. Na ndio maana nikasema ni lazima tujifanyie assessment. Kwenye mwaka wa kanisa mtu mmoja mmoja amepata nini? Lakini kwenye mwaka wa kidunia tunaenda sasa mwezi wa 6 unapoisha ni nusu mwaka tayari umeshaisha. Umefanikiwa nini kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona nini kwenye maisha yako? Twende tukajifunze. Katibu, naomba nisomee kitabu cha Hesabu 24:16. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza, andika namba moja. Namba moja, kusikia neno la Mungu. Maandiko matakatifu yanasema mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Anasema neno langu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani anakwenda kwenye madhabahu kutafuta neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda kupata kusikia maneno ya Mungu ambayo haya yatamwezesha kutembea katika kulitimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutafuti maneno ya wanadamu, maana maneno ya wanadamu anapoteza. Chap chap kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ndiyo kanuni kubwa ambayo ni ya kusikia maneno ya Mungu. Ukitafakari ni yale yote ambayo Mungu ametuagiza, ndilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maneno yake. Anasema yeye asikiaye maneno ya Mungu. Alafu mwisho anasema amefumbuliwa macho. Anaposema amefumbuliwa macho, means ni mtu ambaye ataleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui tunaelewana. Na kufundisha kanuni zitakazo kuleta matokeo kwako, kwa sababu kanuni hizi zinakuimarisha wewe kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Kristo alikuwa anakwenda mlimani kuomba. Anafanya kazi jioni, anakwenda kuomba ili apate neno ambalo litamuongoza katika siku inayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alitambua ya kwamba neno la Mungu ni nguvu. Alitambua kwamba neno la Mungu ni njia, kwa sababu lina mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui mnanielewa. Unaanzisha kitu, amekwambia nani ukianzishe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunaanzisha vitu vinakufa? Kwa nini tunaanzisha mpaka mabiashara yanakufa? Mahusiano yanakufa. Kwa nini? Ulitumwa na nani kuingia kwenye mahusiano? Ulipata neno kutoka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani alitambua kwamba ili niongoze watu hawa ambao akili zao wanazijua wenyewe, ni lazima niombe neno kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Simzungumzii tu yeye mfalme, ninakuzungumzia hata wewe ambaye Mungu anakupa pumzi mpaka sasa hivi kwa sababu lipo kusudi anataka litimie. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hilo kusudi ndipo utapata, ndipo utaongezewa. Anaposema utafute ufalme wake na haki yake, means tafuta neno la Mungu ndio uzima. Maana ufalme wa kimbingu ni uzima. Shangilie Bwana Yesu kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundisha kanuni, nataka ukitoka leo jifanyie assessment ya maisha yako. Alafu anza kutumia hizi kanuni. Utaona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa neno la Mungu ndilo linatufanya sisi tuishi. Ndilo linatufanya sisi tubarikiwe. Ndilo linalotufanya sisi tuongezeke. Petro anamuuliza Yesu, sisi tumeacha vyote kwa ajili yako, tutapata nini? Tutapata nini? Alichokuwa anakitafuta ni neno ambalo mimi nitakwenda kusimama na lile neno. Bwana ulisema. Si usema nitoe zaka, nimetoa. Mbona sibarikiwi? Wewe sio muongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye anitafutaye kwa bidii ataniona. Wewe uliniagiza nikutafute, mimi ninakutafuta kwa njia mbalimbali, kwa sadaka, kwa nini, kwa kusifu, kwa kuabudu. Nataka nikuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu. Petro anaambiwa kwa sababu umekubali kuacha vyote kwa ajili yangu, sasa linakuja neno. Sema kwamba cha kwanza nitawajaza mara 100 mnapokuwa duniani, lakini pia ninakupa uhakika kurithi uzima milele. Shughuli imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata utumishi wake, hata utumishi wao, wale wote waliokubali kuacha vyote na kufanya kazi ya Bwana, tunaona kwenye Biblia waliinuka. Kwa sababu ya nini? Anasema yeye asikiaye maneno ya Mungu. Sasa maneno ya Mungu yanatafutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanatafutwa. Yaani tumekuja sisi hapa kutafuta neno la Mungu ambalo linapotoka hapa iwe ni mwanga katika maisha. Ndipo tutakapoona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa ufalme wa giza wanafanikiwa kwa sababu wanashika, wanasikiliza yale maneno wanayoambiwa na wanafuata kanuni zake. Kanuni zao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaambiwa njoo mkesha uchi. Wakati mwenzako anaambiwa saa 7 usiku njoo uchi makaburini, anaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unataka ubarikiwe. Kwa neno lipi? Utalipata wapi hilo neno? Suleiman ameenda mahali pa juu, kaenda madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa kuna madhabahu ambao ndipo tunapokutana na Mungu kwa kifupi. Ufalme wa giza anaambiwa nenda kachinje mtoto wako, anaenda kuchinja. Wewe unaambiwa toa hata sadaka. Ndio. Alafu unataka ubarikiwe. Omba sana. Utafunga sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hujapata neno la Mungu, never. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani leo nataka ukitoka hapa ubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanuni ya kwanza tunaona ya kwamba ni neno. Kwa nini ni neno? Kwa sababu kuna nguvu katika neno. Na neno la Mungu ni lazima litimie kwa sababu haliji bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na nikasema na iwe nuru, ikawa nuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu lina nguvu na halizuiliwi na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, majasiri waliotembea katika neno la Mungu wanaingizwa katika shimo la nini? La tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakutikisika. Hawakutazama ukubwa wa moto. Walichotazama ya kwamba Mungu wetu anakwenda kutuokoa. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunapokutwa na majaribu tunaacha mpaka kumwabudu Mungu. Tunaacha mpaka kumtafuta Mungu. Kwa sababu gani? Hatuna neno ambalo linatupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Umesema tu kanisani unaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hila za shetani wewe? Unajua hila za shetani wewe?
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba zipo hila za shetani. Unazijua hizo hila ni zipi? Tulia. Mungu akuchachambue. Tutaenda kuona katika pointi ya pili. Nakuja hila na vya kusali sisali imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima, anasema ya kwamba yeye asikiaye maneno ya Mungu, mstari wa mwisho anasema amefumbuliwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Njoo hapa. Sogea hapa. Njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu na macho yake ya kimwili, nisikilizeni. Huyu na macho yake ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sizungumzii macho hayo, anasema kwamba amefumbuliwa macho. Sikiliza. Huyu na macho yake ya kimwili, kama hana neno la Mungu, ametawaliwa na giza. Hajafumbuliwa macho, si anaona giza? Ukifumba macho hivi unaona nini? Giza. Kwa hiyo giza likitanda hapa, tunasema huyu bado macho yake hajafanyeje? Hajafumbuliwa. Lakini neno la Mungu linakuja ambalo linasimama juu, linakuwa ni kama taa, linamulika. Tembea. Nenda. Umeona? Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakwenda katika uelekeo sahihi. Lakini kukiwa na giza, sehemu ambako hakuna neno la Mungu, hawezi kwenda katika njia sahihi. Ataenda huku na huku na huku. Wakati adui ameshamchimbia mashimo, anatumbukia na imekula kwake. Huwezi kuwa na matokeo. Sema Bwana Yesu, natamani neno lako. Natamani neno lako. Natamani kusikia neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lina nguvu. Sitaki kuingia sana huko, lakini neno lina nguvu. Na neno lina nguvu kwa sababu linapokuja kwako, hata kama halijatimia, hata kama halijatimia, utatambua ya kwamba Mungu hawahi, Mungu hachelewi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuja tu kanisani wiki, unaomba ndoa. Kuna watu walikesha miaka na miaka wanaomba mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuvumilia miaka 70 wewe au miaka 80 hauna mtoto. Utamwacha Bwana, utaenda kwa nani? Utaenda kwa nani? Mnyamlagula sijui mnasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kutafuta njia za mkato. Njia za mkato hazikupeleki kwenye uzima. Neno la Mungu linakupeleka kwenye uzima. Hilo hata kama limekuja litatimia kwa majira na nyakati zake. Hata kama halijatimia, ujue kwamba kuna process za kimungu zinatengenezwa. Hata likikamilika, mimi nitasimama imara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda sana Mungu. Yeah. Tuwe watu wa Kristo wenye, unajua hakuna watu wanaotukanwa kama walokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata mimi nilivyopata neno la wito mwaka 2002 nilikataa kwa sababu nilitazama maisha ya walokole. Yaani ni ajabu ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mlokole nikipendeza kama hivi Freemason. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nataka niwe mchafu kama mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Toka huko. Mungu wetu ni Mungu wa viwango. Mungu wetu ni Mungu wa viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe utaniita majina yote lakini mimi nitaendelea kupigilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Simuona mtumishi Yeremia hapo yuko na Range, si ndio? Yuko na Discovery. Hayo ndio maisha yake. Hayo ndio maisha ya watoto wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama una amani punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe hiyo yote. Nipe hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani leo nakupa madini, ukitoka hapa akafanyie kazi. Utauona mkono wa Mungu. Anasema utafuteni ufalme wake na haki yake. Yote unayotaka, sijui ndoa, sijui nini, utapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote utapata. Lakini ukipata neno la Mungu, ambalo neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe, ndio ufalme wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Ebeneza hii lilikuja neno ya maono. Haitaanguka. Utaanguka wewe. Lakini Ebeneza haitaanguka kwa sababu imekuja neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tulitafuta hata katika hali ya kibinadamu kupata hata kiwanja kingine kwa ajili ya kujenga kanisa. Mungu amesema nimepachagua hapo hapo. Huyo ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasimama imara. Ni ngome iliyo imara. Haiumbishwi na dhoruba, haiumbishwi na changamoto, lakini hilo litasimama na hakika litatimia na litakuwa imara. Ndicho kitu, ndio kanuni iliyo kubwa ya kimungu itakayokupa neema ya kuweza kuleta matokeo. Sema siku ya leo natamani nikawe na matokeo kwenye maisha yangu. Kanuni ya kwanza ni kusikia neno. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kuyajua maarifa. Kuyajua maarifa. Kuyajua maarifa. Kuyajua maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni kuyajua maarifa. Sasa hapa ndio wengi wanapofeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa ndio wengi wanapofeli. Kuyajua maarifa. Hapa unasikia neno, unatakiwa kujua maarifa ya lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa mtumishi wa Mungu, wengi ndipo wanapofeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe neno la Mungu limekuja linakwambia hivi. Natolea hilo kwa sababu ndilo kubwa. Nakwambia hivi, ili nikufungulie madirisha ya kimbingu ni lazima utoe zaka, si ndio? Ni lazima utoe nini? Zaka. Ni lazima utoe nini? Zaka. Nimesikia neno, lakini maarifa yananielekeza kwamba maarifa ni ujuzi, kwamba limekuja neno, ninalitumiaje lile neno? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lile neno linanipa maarifa gani? Na ndio maana anasema alisikiae neno, nimelisikia neno ya kwamba mimi nikitoa zaka nitafungulia madirisha ya kimbingu. Means maarifa niliyopokea ni kwamba nianze kutekeleza kutoa ili nifunguliwe madirisha ya kinini? Ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi wa Kristo wengi wanafeli katika hili eneo. Si kwamba hatusikii neno, lakini hatujakubali akili yetu ipokee maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tumelipokea neno lakini hatujakubali kupokea kile kitu au yale maarifa yaliyopo katika lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe Mungu ashakwambia mambo magumu yote hayatoki hivi hivi, ni kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushajua kwamba hii situation hii hapana. Hacha nisilale kama wengine wanavyolala. Hacha nisile kama wengine wanavyokula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitalala, nitaomba mchana usiku, nitafunga. Hili ni gumu. Lakini neno la Mungu linasema kwamba vitu vingine ambavyo ni vigumu havitoki pasipo kuomba na kufunga. Hayo ndio maarifa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani neno linakuja, lakini watu wengi wanapofeli sasa ni kuapply yale maarifa ambayo yako ndani ya neno la Mungu. Na ndio maana anasema yeye ayajuae maarifa ya Mwenyezi. Sikiliza, Sulemani kilichompa utajiri ni kwamba lilikuja neno kwamba nimekupa hekima na maarifa. Halafu akaanza sasa kusuluhisha zile kesi za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kutoa zile hekima za watu. Walikuja na utajiri, walikuja na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuja neno, akatambua ndani ya neno kuna maarifa. Ni lazima niyajue maarifa ya Mungu. Sasa ninatumiaje hekima? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi, Wakristo wengi hapa eneo hili hakuna matokeo kwa sababu hapa maarifa. Maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sidhani kama ni maarifa ya kimungu anakuambia uchelewe kwenye ibada. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko siku utakuja safina imeshafungwa mlango. Utapiga kelele na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza kiroho, fungua macho na masikio yako ndani, utapata kunielewa. Iko siku utakuta safina imefungwa mlango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maarifa. Unajua, sikiliza, napozungumzia maarifa, sikiliza. Unaposema unampenda Bwana Mungu wako na moyo wako wote, ni lazima uwe mnyenyekevu na mtii. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni saa 4, wanakuja saa 5. Nipe ripoti hapo. Unaonaje hapo vipi? Hapo sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafundisha. Yaani leo nafundisha. Nataka ukitoka hapa uwe na kitu ambacho kitakusaidia. Yaani uwe na matokeo chanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utoke hapo ulipo. Kwa hiyo ni lazima tuyajue maarifa. Ni lazima tuyajue maarifa. Ni lazima tukubali kuyajua maarifa, ambayo hayo ndiyo maelekezo yanayotufanya tuende sawasawa na lile neno lilivyokuja. Ili lile neno litimie ni lazima tuwe na maarifa. Sasa wasiokuwa na maarifa anachukua upanga anaanza kumkata mwenye sikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jasiri alikuwa akajua kwamba hapa ni lazima niende kwa sababu ni njia ya watu wengi kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale ambao hawakupata neno, hawakuwa na maarifa, alivyokamatwa kila mmoja alitafuta njia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mmoja alitafuta uchochoro wake. Na hata yule ambaye alijidai kwamba mimi sitamkana, akaenda akaambia, kijamaa hiki hata mwendo wake ni kama yeye. Si alikuwa naye huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani alikuwa hajaimarika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hajaimarika kiroho. Na ndio maana baada ya pale Yesu akajua kwamba hapa shida ni kwamba ni lazima lije neno. Neno ni lipi? Kusanyikeni sehemu moja, msubiri mpokee uweza toka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuja ule uweza ni neno. Lakini maarifa ya kimbingu anasema kwamba unapopokea lile neno, unaenda, neno linakupeleka, unaanza kuwahubiria watu, watu wanaokoka, watu wanafunguliwa, watu wanamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio watu walioleta matokeo chanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kwamba unajua ndio sasa ndio lile neno la Mungu linakuja kutimia pale. Hivi kwa hivi. Wakati watu wanaokoka, Yesu aliwaambia kwamba mkiacha vyote nitawabariki mnapokuwa hapa duniani, lakini mtaurithi uzima wa milele. Sikiliza. Anahubiria watu 5,000 wanaokoka. Maandiko matakatifu yanasema kwamba wale watu wakaanza kuuza vitu, wakaanza kuuza mali zao kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mitume. Walikula, walivaa. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni neno lilitimia. Lakini lile neno alitumia maarifa. Mshangilie Bwana Yesu kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo linapokuja neno, hata kama ni unabii umekuja kwako, ni neno la Mungu hilo. Lakini muombe Mungu akupe maarifa, usitafute maarifa ya kwako. Alex, uliambiwa ndoa ipo njiani, si ndio? Sasa uache kutafuta wachumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utafute ufalme wake na hilo neno linakwenda kutimia. Ukitafuta umeisha. Mimi nipo nitakuja kusuluhisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasaidiwa na maarifa ya kimungu. Si maarifa ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno limekuja ndugu. Sasa kuona huko, pita kila kona. Bwana Yesu asifiwe sana. Subiri, utafute ufalme wake na haki yake. Atakuletea binti mzuri mwenye hela na tutafunga ndoa na mtaishi maisha mazuri na mtapata na watoto katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wengi tunamsaidia Mungu na maarifa yetu ya kibinadamu, lakini si maarifa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda sana Mungu. Yaani siku hizi namuelewa Mungu kwa namna pekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani na wewe umuelewe. Natamani na wewe upige hatua katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Mjichapie makofi ya nguvu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3. Shaelewa hapo. Namba 3 twende. Namba 3. Namba 3 anasema ya kwamba yeye aonaye maono ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utaandika maono ya Mungu. Anasema mstari wa 6, lakini simama uingie mjini nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ya watu wengi hawana matokeo kwa sababu hawataki kuendana sawasawa na mpango wa Mungu. Tunapozungumza maono ya Mwenyezi ni ule mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi fikra zao, mitazamo yao bado hawajaigeuza na kuendana sawasawa na maono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo huyu anakutana, alikuwa anakwenda njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakutana na neno la Mungu. Likaja na maarifa kwamba ili hapa niweze kutenda, nyenyekea. Maandiko yanasema kwamba akanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kunyenyekea na kupata aliyoyapata kwa Kristo na msamaha aliyopata, Kristo akamwambia ya kwamba geuka uingie katika mji ule, utaambiwa kupasa kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida watu tunakwenda na plani zetu, bali si plani za kimungu. Tunakwenda na maono yetu na si maono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hatuendi sawasawa na mpango wa Mungu, sawasawa na maono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawasawa na mtu leo nimetolea mfano hapa kwamba unatabiriwa, maono ya Mungu ni kwamba upate mtu, upate mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maono yako utakapopata ume za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio maono yako, upate waume za watu. Umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno yanayoumiza lakini ni kweli. Mpango wa Mungu hakupe wa kwako wa kufanana na wewe. Maana huyo mwingine unayemwaza amepewa mwingine wa kufanana naye. Maono ya Mungu ni kwamba wewe uende huku, nitakupa wa kwako. Maono yako ni kwamba yule jamaa na vihela vyake, yule nitamwinda asubuhi, mchana na jioni. Ndugu, umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaishia kujazwa mimba, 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 afu imetoka. Acheni kutesa viumbe vya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundisha leo kitu ambacho ni kubwa. Ukikiapply hiki utaona matokeo makubwa sana. Ndio maana lazima ujifanyie assessment. Kwa nini vitu havijatimia? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mwaka wa matengenezo na urejesho. Nakumbuka mtumishi wa Mungu wakati ule alikuja kutamka hapa, hata mwaka ulivyoanza alitoa unabii. Akasema haya maneno yatatimia kwa wachache. Wachache watakaofuata kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akasema, mbona kila siku mwaka tunatabiriwa. Una maono yako. Yesu asifiwe. Mungu anawaza akupe chombo cha maana. Unajitafutia chombo cha kwako cha maana. Umeisha, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Poneni katika eneo hilo. Na kwa nini naongelea leo ndoa? Au kuna watu humu mmenani humu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena mshindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Isaka anamuona wa kwake, anaanza kujitikisa tikisa, anasema ni kinani hiki? Akaambiwa ni wa kwako Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ndiyo yalikuwa maono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakazia hapo hapo leo mpaka mbadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tukubali tuende sawa sawa na mpango wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana. Kwa hiyo watu wengi hatuoni matokeo chanya kwa sababu tuna mipango yetu, si kwenye ndoa tu, hata kwenye vitu vingi. Mungu anataka kufanya, lakini we unageuza plani ya Mungu. Utaishia kusema watumishi wa Mungu hawana mafuta, wanaomba vitimii. Una maono yako, huendi sasa na maono ya Mungu. Lazima ukae ufanye assessment. Na ndio maana nasema jamani, hili kanisa hili liko wazi. Njoo ukae utafakari mambo ya kimungu. Hivi Mungu maono yako ni, mpango wako ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nyumbani kuna kelele, njoo galagala hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nampa taarifa mama kwamba jana nilikuwa naongea na askofu mmoja usiku saa 8. Anaanza kunionyesha hivi. Umeona hivi? Mimi nalala kanisani. Bishop ana makanisa ndani na nje ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu ametambua ya kwamba ni lazima aende sawa sawa na maono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Waombaji mpo? Waombaji. Maono ya Mungu ni muombe, mkeshe muombe, lakini nyie mnalala. Maono yenu nyie ni kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuona matokeo. Sasa ukawa ni muombaji, unaomba sana lakini matokeo sifuri. Kunena kwa lugha sana, Bwana Yesu asifiwe sana, lakini una maono yako kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka twende sasa na maono ya Mungu. Hem, tujipigie makofi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende namba nyingine, namba 3, namba 4. Namba 4. Ya, tunamaliza. Namba 4 inasema akianguka kifudifudi. Andika kugeuka au unyenyekevu. Unaweza ukaweka hivyo, kugeuka au kunyenyekea. Kugeuka. Kugeuka, kugeuka, kugeuka. Kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Somo liko vizuri leo eh? Amen, amen, amen. Jina la Bwana libariki. Sasa anaposema kwamba yeye ambaye ataanguka kifudifudi, maana yake ni neno ambalo limefichwa katika roho, linazungumza kwa habari ya kugeuka, kunyenyekea, kugeuka, kukubali kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa watu wengi wanafeli katika kunyenyekea na kugeuka. Kugeuka ni kuacha yale mambo ambayo yanakwenda kinyume au hayaendani na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kile kitendo cha kuanguka kifudifudi means ni kujishusha sana na kuamua kwamba sasa ninakuwa chini, chini, chini ya maelekezo, chini ya mwelekeo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa mfano mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Mfano labda Alexi, mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kwa nini nakutolea mfano? Katabiriwa kwamba ataoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nyuma huku kuna vitu vinaitwa vidumu. Sema vidumu. Vidumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu hapa ametabiriwa ya kwamba atafunga ndoa. Lakini nyuma ana vidumu, ana vidumu viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni lazima ugeuke ndugu, uache vile vidumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugeuke. Sasa maana ya kunyenyekea ni kwamba kwa sababu neno limekuja, ninashuka. Kushuka ni namna ya utii na unyenyekevu, ndipo utakapoona matokeo. Geuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba kuanzia sasa acha njia ambazo hazifai, maana vya Mungu havichangamani na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani vya Mungu havichangamani na dhambi. Havichangamani na dhambi. Vumilia. Dunia ina uzuri wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi navumilia. Dar es Salaam si nimeacha vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama anajua nimeacha. Nalala kanisani, nimekubali kugeuka kwa sababu ninaendana na maono ya Mungu. Lakini ningekuwa ni maono yangu, mimi sasa nisingekuwa hapa. Watumishi wa Mungu wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajua. Lakini nimekubali kugeuka, kusikia ile sauti ili niweze kuona matokeo. Na hapa bado. Bwana Yesu asifiwe. Hapa bado. Yaani gari bado halijawaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndipo linajitikisa tikisa bado. Kubali kugeuka. Kubali kuacha njia zako ambazo hazifai. Acha maisha ambayo hayafai. Tunapozungumza kugeuka ni kushuka na kumwambia Mungu ni rehemu kwa yale yote niliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sitarudia tena. Mimi ninaona mazuri mengi sana. Frank si huyo. Wewe Frank ulivumilia miaka mingapi toka umetoka duniani? Sikaribia miaka 5 ndio kaja kuoa. Sasa hivi si umeona mtu kashavu kanatoka, anapendeza mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikubali kuacha dunia, akakubali kugeuka, na sasa anaona matunda. Na bado atasafiri sana, atapanda mandege sana. Alafu na lile gari lake atalipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tushaidiwa, anayekubali kuacha vyote.
Kwa ajili ya Kristo tutapata tu. Ndio maana mimi unajua, sikiliza niwaambieni kitu kimoja. Unajua kama neno limekuja, mimi sitikisiki. Najua tunakokwenda. Geuka, badilika. Badilika. Neno hili likageuze leo maisha yako. Unajua kwa nini limekuja? Ili tuimarike kiroho, sio kimwili. Tukiimarika kiroho, tuna ushindi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoimarika kiroho, una ushindi kimwili. Ndio maana niwaambie watu juzi. Sasa wewe Mungu ashasema kwamba anamwahidia Ibrahimu kwamba ninakubariki wewe na vizazi vyako na vizazi vyako. Means mimi ni mbarikiwa. Lakini ili nizipate baraka kuna kanuni. Sio maombi. Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Hakubariki, ashakubariki wewe, acha kumchosha Mungu. Maarifa ya kimungu anasema kwamba nikumbushe na tuojiane. Wewe umesema umenibariki na nimekutolea zaka, mbona sioni hizo baraka? Alishafanya agano na wewe la baraka. Acha kumchosha Mungu. Nibariki, nibariki. Ubarikiwe nini? Utabarikiwa upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka zimeshaahidiwa, tumeshabarikiwa. Yaani mimi na wewe ni wabarikiwa. Lakini ili tuishi katika baraka, kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Nyie mnaokuja kuomba, niombe nibarikiwe. Sikiliza, fuata kanuni, wewe ushabarikiwa. Nitabirie nibarikiwe. Nikutabirie nini? Soma Biblia mwanzo mwisho, ziko baraka huko. Ndio unabii tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni. Sema siku ya leo nimepona. Kuanzia leo naanza kutembea kwenye kanuni. Sikiliza mtu wa Mungu, haijalishi unapitia maisha gani ya shida gani, usijirahisishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta neno, tembea kwenye maarifa. Maarifa ni yapi? Mungu nibariki afu kazi ufanye. Neno la Mungu linasemaje? Anachukia wavivu. Amka kafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha uvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wache kuwa mvivu. Fanya kazi, wache kuwa golikipa. Amka. Amka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye anaibariki kazi za mikono yetu. Wewe una kazi gani? Nibariki, nibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwamba mvivu, usiwe mvivu. Kwa minzi, kwa maarifa ananipeka kwamba lazima nifanye kazi. Tena kwa bidii. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema siku ya leo nimepona kwa jina la Yesu. Siku ya leo nimepona. Sema Yesu, simama, simama. Tutaomba maombi mafupi tu. Maana haya ni wewe kutii na kuyafanya kazi, sio kuomba. Sema Bwana Yesu, nimesikia habari ya neno lako.
Bwana Yesu, nimesikia habari ya neno lako.
Siku ya leo, Bwana Yesu, nimetambua nilikukosea.
Siku ya leo, Bwana Yesu, nimetambua nilikukosea.
Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Siku ya leo nimekubali kupokea maarifa yako.
Siku ya leo nimekubali kupokea yako.
Bwana Yesu, ninakuomba nipe neema nikaishi sawa sawa na neno lako.
Bwana Yesu, ninakuomba nipe neema nikaishi sawa sawa na neno lako.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Wagonjwa pita mbele.
Amen.
Wagonjwa pita mbele. Yaani leo hakuna maombi, maombi ni haya. Kafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wagonjwa wenye udhaifu, wagonjwa pita mbele.